Wale wanaposimama sisi tunafanyaje? Sisi natakiwa tufunge. Sasa kuna wengine ni usiku umeshapita na siku nzima imeshaondoka, ima wako mbele au wako nyuma, wao watafanyaje? Ndugu zangu katika imani, nitazungumzia fadhlu siyami yaumi Arafa. Hatuwezi kuzungumzia sherehe ya harusi, hatuwezi kuzungumzia mada inayohusu msiba, hatuwezi kuzungumza mada yoyote kwa sasa. Mada inayotamalaki mbele yetu ni fadhila zilizotajwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya Muislamu kufunga siku ya Arafa. Hili tunalizungumzia kwa sababu Waislamu wengi sana, ukiondoa wachache, wanaichukulia hii ni siku ya kawaida tu, ni siku ambayo ni kama siku nyingine, ufanye usifanye sawa tu. Ndugu yangu, tunakumbushana ikiwa kweli uko kwenye mgongo huu wa ardhi, ikiwa kweli wewe ni Muislamu, ikiwa kweli mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mambo unalazimika uyafanye na si hiari. Kuna baadhi ya mambo kuyafanya inabidi kukalifisha nafsi yako, kuilazimisha katika mambo ambayo saa nyingine hutaki, lakini kwa kuilazimisha huko ndo salama yako, kwa sababu siku zote inna ma'al usri yusra. Unaweza ukaona kwamba baada ya Ramadhani mimi basi tena funga hainihusu tena, ukajiwekea hivyo kwenye maisha yako, lakini dini hii haiko hivyo. Dini hii kuna mambo umewajibishwa kwamba hata baada ya Ramadhani kuisha, kuna mambo umewajibishwa, umelazimishwa uyafanye, kwa sababu mlazimishaji ni yule aliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, yaumu Arafa, siku hii ya Arafa, lahu fadhailun kathira, ina fadhila nyingi mno. Tunazo nguzo tano za Uislamu, wa minha, miongoni mwa nguzo hizo tano, hajju baitillahi alharam, hajju baitillahi alharam, kuitembelea nyumba ya Allah tukufu. Ndani ya nyumba ya Allah kuna mambo mengi sana, tunakusudia Al-Kaaba pale. Kuna ibada nyingi sana ambazo hazifanywi kwenye misikiti yetu hii tulionayo. Ndani ya nyumba ile kuna kitu kinaitwa tawaf, unatufu Al-Kaaba, ni moja ya ibada zinazopatikana pale tu. Miongoni mwa ibada kuna makamu Ibrahim, kuna sehemu inabidi uswali rakaa mbili aliposimama Nabiiullah Ibrahim, ipo na athari yake haitofutwa. Lakini sambamba na hilo utakwenda Safa na Marwa, ipo ndani ya Masjid al-Haram, haipatikani kwenye msikiti mwingine yeyote. Na vyote hivyo vina historia toka mitume waliotangulia. Sisi ni kuiga tu, ni kuiga. Na ndo wazungu wanasema una kopi na kupesti. Sisi ni kupesti, hakuna kipya kwa sasa tutakachokigundua hakikufanywa na waliotangulia. Ndugu zangu katika imani, ndani ya masiku haya 10 tuliyozungumzia Ijumaa iliyopita, masiku 10 yote ni bora, na Allah ameyaapia walfajiri wa layalin ashrin, na hapa kwa alfajiri na naziapia siku 10 za Dhulhijja, ndio hizi tulizonazo siku 10. Ndani yake atakayefanya kheri atalipwa kheri nyingi. Wako miongoni mwetu wamezifanya kheri hizo na wanaendelea kuzifanya. Qiraat alqurani Wanasoma Qur'ani, wanafunga mchana, wanasimama tahajjudi usiku, wanatoa sadaka kuwapa masikini, wanawaombea dua wagonjwa, wanawatembelea wafu waliotangulia mbele ya haki. Vyote hivyo ni katika a'malun saliha, amali njema kuzifanya ndani ya masiku haya 10. Wewe umewin. Fatuba lahum wa hani'an lakum. Hongera kwa waliotumia fursa hiyo ya kufanya moja katika ibada ambazo anaweza akadumu nazo kwa siku 10. Yaani ukaongeza spidi. Usitembee tu spidi 50. Kibao cha kuonyesha spidi 50 kimeshawekwa X, kimeshaisha. Hapo sasa tembea spidi yoyote unayoweza kwa mujibu wa gari yako ina spidi mita ngapi pale kwenye dashboard. Ikiwa ina 260 kanyaga midhali barabara iko sawa sawa. Ikiwa na 180 maliza. Muda wa spidi 50 umeisha ndani ya masiku haya 10. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Kwa hilo basi tumeambiwa na Allah washindane wenye kushindana. Unashindana vipi wote tutembea spidi 50? Washindana vipi? Kuna watu kabisa wameweka kwenye parking gari hata kuondoka halijaondoka. Unashindana vipi katika masiku haya 10? Kuna watu wameweka reverse. Gia yao wameweka reverse, anaenda nyuma yeye. Tunaambizana muda huu kwamba huu muda sio wa parking, huu muda sio wa kuweka gari yako neutral, huu muda sio wa kuweka reverse. Masiku haya 10 weka spidi unayoijua wewe, barabara imenyooka na hakuna trafiki yoyote. Masiku 10 yakipita sasa kuna viashiria fulani vya kona kona. Hii fursa tungekuwa tunazifahamu watu wote, tungekuwa tunazitekeleza, lakini kwa sababu tunaghafilika na kuna vitu vinatughafilisha, ndio maana tunakumbushana ili kila mmoja tuwe sawa katika njia tunayoienda. Miongoni mwa masiku haya 10 yaliyoko Dhulhijja, kuna siku moja ni bora kuliko masiku hayo 10 yote, ambaye ni yaumu Arafa, ambayo bado hatujaifikia, iko mbele yetu. Amamana yaumu Arafa, mbele yetu pana siku inaitwa Arafa. Na Arafa laha iddatu maan wa iddat ta'rifat, ina maana na taarifu nyingi, lakini zote ni sahihi. Yaumu Arafa, kuna vitu viwili vimeenda kwa sambamba hapa. Yaumu ismu zaman, Arafa ismu makan. Yaum Arafa, yaum ni siku inayojulisha wakati. Arafa ni jina linalojulisha sehemu. Vikaunganishwa vyote, yaum Arafa, siku ya Arafa. Sisi kwa wale walioenda hija, ambao kuna watu wanadhani kwamba kuna watu mwaka huu hija imekatazwa. Hija haijakatazwa, hija ipo na kuna watu wanaendelea, wamewakilisha. Hakuna mwaka na wala hautotokea kwamba nguzo ya tano isitekelezwe na binadamu hata mmoja, haitotokea ila antakuma saa. Lazima atatokea mmoja atafanya kwa niaba ya Waislamu milioni kadhaa duniani, na itakuwa imeswihi hiyo hija, na itakuwa na sisi tufuate yale yote yaliyofanywa kule, sio na yeye bali ile misingi yote inatakiwa sisi tuendelee nayo, ambayo wale wakifanya na sisi tunafanya. Ndugu zangu katika imani, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran. Miongoni mwa fadhila za Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika hesabu ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Fi kitabillah, hiyo iko kwenye kitabu cha Allah, miezi ni 12. Kwa hiyo kama kuna watu waliiga miezi ni 12 kuanzia Januari mpaka Desemba, hao wameiga, Allah alishasema hawajabuni chochote. Fi kitabillah yauma khalaqa samawati wal ardi, toka mbilivyoumbwa mbingu na ardhi, miezi ni 12. Minha, Miongoni mwa hiyo miezi 12, arba'atun hurumun, kuna miezi minne ambaye ni miezi mitakatifu. Katika miezi minne hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitaja kwa majina yake: Dhulqa'da, mfungo wa pili; Dhulhijja, mfungo wa tatu huu tulionao; Muharram, mfungo wa nne ambao ndo uko mbele yetu, mwaka mpya wa Kiislamu, na Rajab, na mwezi Rajab. Hii minne maana yake ni bora kuliko miezi 12. Tunatoa hiyo minne, maana yake zidisha kufanya mambo ya kheri, jipinde, jikaze, jilazimishe, fanya kwa bidii zaidi, utapata malipo yako mazuri sana. Alafu miezi mingine iliyobaki unafanya kwa kawaida, na hesabu inarudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu Allah anajua thamani ya pepo ni kubwa mno. Bila kuwawekea promotion hawa waja wangu, hakuna atakayeingia peponi kwa amali zao. Hizi sala za kukunguta dakika tatu umeondoka, hizi funga ambazo mtu anakaa kwenye draft 27 24 hours, anakaa kwenye draft, anakaa kwenye zumna, anakaa kwenye karata, lakini kafunga kwa funga hii. Hizi harusi wanazozifanya za kutembea uchi pamoja na kuwa ni ibada, hii misiba wanayohudhuria ambaye ndani ya misiba yao wanazungumza mambo mengine, kwa hakika hawatofaulu. Nini cha kufanya? Allah ameweka promotion nyingi sana kufuta ule uzembe uzembe ambao huwa tunaofanya, uzembe uzembe ambao huwa tunaofanya. Kwa hiyo ule uzembe wote huwa unafutwa katika miezi hii. Ndani ya miezi hii minne nayo pia kuna miezi katika hii minne iko ambayo ina umuhimu mkubwa kuliko mingine minne. Arafa iko ndani ya mwezi katika miezi hii minne ambayo ni Dhulhijja, ndani ya siku ya 9 ambayo sisi inatakiwa tukaifunge siku hiyo, na wala sio ni sunna, lakini kwenye sunna kumegawanyika. Kuna sunna ya kawaida na kuna sunna iliyokokotezwa ambayo imekaribia kuwa lazima. Kwa sababu mtu ukisema si sunna tu, kama vile kupiga mswaki. Kupiga mswaki si sunna tu, naweza nisipige mswaki kwa sababu ni sunna tu. Hapana. Sunna hiyo ya mswaki usilinganishe na sunna hii ya Arafa ukasema si sunna tu. Kuna sunna muakada, sunna zilizosisitizwa na zikalazimishwa zifanywe. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa fadhila za Arafa Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika miezi ya hija, akasema alhajju ashhurun ma'lumatin, hija ni miezi maalum, yani Shawwal, Dhulqa'da na Dhulhijja, miezi mitatu ndio miezi ya hija. Katika miezi hii mitatu Arafa iko. Lakini sio hilo, tumeelezwa miongoni mwa fadhila za Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala ameapia masiku 10 ya Dhulhijja. Miongoni mwa masiku hayo 10 Arafa iko ndani yake, pale aliposema walfajiri wala yalin ashrin, na apa kwa muda wa alfajiri, lakini vile vile na apa kwa masiku haya 10. Ndani ya masiku 10 Arafa ipo ndani yake, Arafa iko ndani yake. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hizi zote fadhila hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezipangilia na ameziweka iwe kuwa ni bonus kwa Waislamu waliokuwa hai, kwamba mbele yao pana masiku ya kuzidisha mambo ya kheri. Mbele yao kama hatoweza siku zote 10, basi kuna siku moja hiyo ambaye ni yaumu tasi min Dhilhijja, siku ya 9 ndani ya mwezi huu tulionao, kuna ibada ambayo mahujaji wote duniani wote wanakusanyika hapo. Wallahi wa billahi wa tallahi, ayuha lahibba, kama kuna dini iliyowekewa system hiyo watu waifuate tu, basi dini ya Kiislamu system yake imeimarika, mfumo wake umeimarika, Na yeyote atakayetaka kupambana na kuubomoa mfumo huo atabomoka yeye na atauacha huu mfumo, utaendelea kwa wengine watakaokuja. Siku ya Arafa ndio siku ambayo inatoa ishara zote kwamba sisi ni ummatan wahida, ni umma mmoja. Hakuna hapa raisi na marus, kwamba huyu ni raisi na huyu ni muongozwa na raisi, kwa hiyo wapewe ibada tofauti kwa sababu huyu anaongozwa, huyu anaongoza. Ndani ya viwanja vya Arafa pekee ndo hautojua tofauti baina ya tajiri na maskini, hautojua kati ya mkiongozi na muongozwa, hautojua kati ya kabila na kabila. El kullu ummatun wahida, el kullu fi maidanin wahid, el kullu fi talbiyatin wa tahlilin wa takbirin wahida. Lugha inayozungumzwa ni aina moja, na mavazi walovaa ni ya aina moja, na kiwanja walichosimama pale ni aina moja. Hakuna kwamba huyu ni luxury, huyu ni pua, huyu ni ametoka Afrika, huyu ametoka Amerika. Hapana. Hapo kwa wale dhulubin wenye akili timamu watajua kwamba hii kisimamo na haya mazingira ni ishara ya yaumul mahshar, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Siku ya mahshar ndio itakuwa na picha hiyo, siku watakaposimama watu mbele ya Mola wao, wakasimamishwa wote wakiwa uniform, tena tena ghurulan uratan hufatan ghurula, wakasimamishwa mbele ya Allah wakiwa peku, wakiwa uchi, hawajavaa nguo, wote wakawa sawa, na hakuna mtu wa kujigamba pale kwamba mimi nivalisheni nguo kwa sababu ni mheshimiwa. No, mimi nivalisheni nguo kwa sababu ni nabii. No, wote mtakuwa katika njia moja, mnasubiri hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika maidanul Arafat wote mnakuwa katika kiwanja kimoja, wote mmevaa nguo aina moja, lubega, ambaye ndani hakuna boxer wala ile pikipiki gani inaitwa nyingine, King Lion. Utakuwa hujavaa boxer wala King Lion wala Sanol G wala LG, uko mtupu na nguo haijashonwa, haina mfuko, zile lubega zile. Raisi, mtumwa, mfalme, mweupe, mweusi, mdogo, mkubwa, mnene, mwembamba, wote mmenyooka namna hii. Mtagaragara hapo siku nzima. Hii ndo Arafa tunayoisema. Sasa imewekewa matukufu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min ayamin ma min amalin azka inda Allahi azza wa jal wala a'zama ajran min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha. Mtume sasa akasema hakuna amali iliyokuwa bora katika siku zozote zile kuliko ile siku, kuliko amali anayoitenda mtu au mja ndani ya masiku haya 10. Kila masahaba wakashtuka, hata aljihadu fi sabilillah. Maana siku zote unatuambia ya Rasulullah, jihadi ndio dhirwat sinami lislam, jihadi ndio nundu ya Uislamu, yani thamani ya Uislamu iko kwenye jihadi. Nundu ya ngamia haikai chini ya tumbo, inakaa juu. Na Mtume wewe ndio unasema kwamba Uislamu thamani yake ni jihad, sio jihad siasia wala kabalia wala jihad zingine hizi ambazo zinazoziona bokowia, jihad sharia. Na msije mkabatizwa au mkawekewa maneno mdomoni na mkasikilizishwa masikio kwamba Jihadi, tunapigania nchi yetu, jihadi, Waislamu kwa Waislamu, jihadi. Ukienda hizo nchi zilizochakaa na miji yao imekuwa khawia, wanapigana kwa nembo ya jihadi, lakini sio jihadi. Wanapigana asabia, kabalia, watu wana maslahi yao ya kutetea nchi, saa ingine kutetea siasa zao, kutetea mambo yao, ulua wao, watu wanatetea wadhifa wao, lakini wapi tujifichie? Wanajifichia kwenye jihadi. Mtu akavaa na kilemba, akavaa na joho, akaweka machine gun, anasema niko kwenye jihadi. Unachopambania nini? Namtaka fulani atoke niingie mimi. Tafadhali. Jihadi haiko hivyo. Kwa hiyo tukizungumzia thamani ya jihadi katika Uislamu, sio jihadi hizi mnazoziona na nchi hizi zinazopigana zote duniani hazipigani jihadi. Hizi ni propaganda na kuuchafua Uislamu. Kwa hiyo basi, kwa thamani ya jihad ambayo Allah mwenyewe amesema, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal hum ahya inda rabbihim yurzaqun. Hiyo ndo thamani ya jihadi yenyewe ya kisheria. Atakapokufa mtu msidhani kafa. Unamwona mtu mkuki huko kwenye moyo wake amedondoka chini na ameshakata moto. Allah anasema usiseme kafa, huyo yuko hai, anaruzukiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na thamani hiyo, Mtume anasema kufanya matendo mema ndani ya masiku haya makumi ni bora kuliko hiyo jihadi. Hii ni fursa, wal fursatu la tatakararu. Hii ni nafasi, tuitumie nafasi hiyo. Sisi tupo sasa, tukiwa hatupo hatutoweza kuitumia. Labda itashindana kidogo mtu aliyokwenda jihad fi sabilillah bimalihi wa nafsihi, kwa mali yake na nafsi yake, halafu asirudi na chochote, asirudi na mali wala asirudi na nafsi yake. Maana yake afe huko huko azikwe. Huyo kidogo labda anaweza akalingana na mtu anayefanya matendo mema ndani ya masiku haya 10. Ni ubora ulioje tulionao, ni masiku bora yalioje ambayo tunayachezea. Wale wanaposimama sisi tunafanyaje? Sisi natakiwa tufunge. Sasa kuna wengine ni usiku umeshapita na siku nzima imeshaondoka, ima wako mbele au wako nyuma, wao watafanyaje? Ma faratna fil kitabi min shay'in, vyote tumeelekezwa. Fattaqullaha mastata'tum, usiingie kwenye dharura ambayo haupo nayo. Mche Allah kwa kadri utakavyoweza. Nchi yako unayoishi, jua kuchomoza na kuzama ni masaa mawili, utafunga vipi? Wewe inabidi umche Allah kwa kadri ya dharura hiyo. Nchi yako jua haizami masaa 18, jua limeganda na ni mwezi wa Ramadhani, utafunga vipi? Utafunga kwa mujibu wa kanuni ya nchi ile, ndio istitaa. Fattaqullaha mastata'tum. Dini hii haimlazimishi mtu jambo asiloliweza. Kuna mambo mengine ya dharura. Sisi kwenye swala tumeambiwa tuswali qiyaman, lazima usimame, lakini mgonjwa atakaa kwa sababu ana dharura. Usimfuate mgonjwa kwa kukaa kwa sababu wewe una uwezo wa kusimama. Sisi tukiwa muqimin, sio wasafiri, tumeambiwa tuswali ya dhuhuri, alasiri, isha raka 4 4. Lakini ukiwa msafiri, we uko kwenye udhuru, swali rakaa mbili mbili, umeruhusiwa. Lakini ukiwa sio msafiri ukasema kwamba lazima na mimi swali mbili, basi utakuwa umekhalifu ada na qaida. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tafsiri ziko nyingi, lakini kila mmoja hadharauliwi kwa msimamo alionao, isipokuwa jitahidi kusimama katika lile jambo ambalo wewe utaliona hili kweli limesimama kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ziko nyingi zinazosema sumu yaum Arafa, fungeni siku ya Arafa, fungeni siku ya Arafa. Na ninachosisitiza, kwa sababu kuna watu hawafungi hata Ramadhani yenyewe, na isisitiza nafsi yangu, itafute Arafa uifunge, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tukaffiru dhunub, inafuta madhambi yaliyotangulia Yanayokuja na yaliyopita. Madhambi ya miaka miwili yaliyopita na yajayo yanafutwa kwa wewe kufunga funga ya Arafa, na ni siku moja tu kwa mwaka. Ni nafasi iliyoje ambayo nitakiwa itumie, na vyovyote itakavyokuwa, itafute Arafa iko wapi, uifunge siku hiyo.